Rais amesisitiza kuwa FDA itafanya maamuzi kulingana na sayansi na sio kutokana na shinikizo la kisiasa. Lakini bado alionyesha imani yake aliposema kama FDA ikiidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya Johnson and Johnson, tunapanga igaiwe haraka kadri Johnson and Johnson itakavyoweza. Biden pia alibashiri kwamba wakati unakuja, huenda ikawa mwishoni mwa majira ya machipuko, wakati ambapo kutakuwa na chanjo za kutosha za COVID ambazo zitatolewa kwa mtu yoyote hapa nchini Marekani anayetaka, lakini kusita kupatiwa chanjo kutaweka idadi maalum ya watu ambao watapatiwa chanjo hizo.
We'll have the vaccine waiting. We'll have ramped up vaccine supplies.
Chanjo zitakuwepo zikisubiri.
We'll have folks to administer the shots to the most of the people who aren't eager to get the shots.
Tutazidisha ugawaji wa chanjo, tutasimamia hilo. Kutakuwa na watu watakaowapa watu chanjo ambao wana hamu kubwa ya kupata chanjo.
At least that's been the prediction. I don't think it's going to happen. I think people see other people getting the shots, it's going to build confidence.
Huo ndio umekuwa utabiri wetu. Sidhani jambo jingine lolote linaweza kutokea.
But at the same time, there are people who live in hard-to-reach areas who can't get them.
Ninadhani watu watakapoona watu wengine wanapata chanjo, basi wao wataingiwa na imani.
There are folks who are hesitant to take.
Yote yakisemwa, na Wamarekani zaidi ya milioni 45 wamepatiwa chanjo walau dozi moja ya chanjo zilizoidhinishwa kutoka Pfizer na Moderna tangu walipopata idhini kutoka idara ya chakula na dawa mwezi Disemba, huku zaidi ya watu milioni 20 walikuwa wamepatiwa dozi zote mbili ambazo zinahitajika. Biden ameahidi kampeni kubwa sana ya kuelimisha watu kuhusu usalama na ufanisi wa chanjo kwa matumaini ya kuchochea mahitaji, wakati taifa likilenga kuwapatia chanjo kiasi cha watu wazima 80% ili kufikia kiwango kinachohitajika kujenga kinga na kumaliza janga hili.
But the time is coming, maybe 60 to 90 days, when the supply is adequate, but not enough people can access the shots.
Lakini wakati unakuja, pengine katika siku 60 mpaka 90, kwa usambazaji wa kutosha, lakini si wa kutosha watu kupata fursa ya kupewa chanjo au kama hawatazitaka.
They don't want them. To address that challenge, we're going to launch a massive campaign to educate people about vaccines, that they are safe and effective, and where to go to get those shots in the first place.
Kuzungumzia chanjo hiyo, tutaanzisha kampeni kubwa ya kuelimisha watu kuhusu chanjo, kwamba ni salama na zinafanya kazi na wapi wanaweza kwenda kupata chanjo.
And we're going to bring together leaders of all segments of our society to educate and encourage all Americans to get vaccinated.
Tutawaleta pamoja viongozi kutoka kila nyanja ya jamii kutoa elimu na kuwashawishi wa Marekani wote wapatiwe chanjo.
Wakati huo huo, FDA imekabidhi Pfizer ushindi siku ya Alhamisi kwa kukubali kuruhusu chanjo yake ya COVID-19 isafirishwe na kuhifadhiwa kwa mpaka kipindi cha wiki 2 katika joto la kawaida ambalo linapatikana katika mafriza ya kuhifadhi dawa. Uamuzi wa FDA unaweza kuwa ahueni kwa baadhi ya vizuizi ambavyo vilifanya chanjo hasa iwe vigumu kuhifadhiwa na kusambazwa. FDA awali ilipendekeza kwamba chanjo inaweza kuhifadhiwa na sehemu yenye baridi kali sana ya viwango kati ya digrii 80 na 60 za Celsius, lakini ilielezea katika tangazo lake kwamba mabadiliko ya viwango vya baridi ambavyo kwa kawaida vinapatikana katika mafriza yanayohifadhi dawa ikiwa ni njia mbadala inayopendelewa kwa vichupa vya dawa ambazo hazijafunguliwa. Khadija Riami, VOA, Washington.